Dhannu baadhi an-nas, dhana ya baadhi ya watu kwamba taswiyatu sufuf takunu fil faraidhi duna ghayriha min as-salawat, kwamba hili swala la kusimamisha safu ni swala la swala za faradhi peke yake, swala zingine hakuna umuhimu wa kuangalia safu. Wa la shakka anna hadha khalal wa fahmun khati, hamna shaka kwamba haya ni makosa na ni ufahamu usio wa sawa. Swala yoyote inayoswaliwa kwa jamaa ni lazima izingatiwe ndani yake ahkam za safu. Swala yoyote inayoswaliwa jamaa, iwe ni ya faradhi, iwe ni ya sunna, iwe ni fardhu kifaya, yoyote. Kwa hivyo tukija tunakiwa tunaswali salatu tarawih, hatusemi kwamba kwa kuwa hii ni swala ya sunna basi kila mmoja aweza kuswali kile vile anavyotaka yeye. Na ukiangalia katika swala za tarawih unakuta kuna makosa mengi sana ya swala ya safu watu wanafanya min ghairi mubala, bila watu kujali swala za tarawih. Maana katika swala ya tarawih utakuta imamu amesimama kuswali, kuendelea na raka ya swala, raka ya 4, ya 6, ya 8 na kadhalika. Sasa kuna jamaa wamechoka, wameona mtu amerudi nyuma, amekwenda kupumzika, ashatoa gap. Kuna gap pale katika safu, na hapa kuna gap nyingine, pale kuna gap nyingine. Wale walioko nyuma hakuna anayechukua hatua ya kwenda kujaza yale mapengo. Kwa hivyo safu ya swala inaendelea vile vile, imamu anarukuu, anaendelea na swala, baadaye pengine watu ndio wajaze lile gap. Hii inapatikaniwa sana katika sala za tarawih. Ukichunguza utaona watu wanachukulia swala la safu kwa usahali fi salawati at-tarawih, kwa hoja kwamba hii ni swala ya sunna, hii ni nafila. Anadhani kwamba safu haitakiwi au si muhimu tena. Safu ni muhimu au ni dharura, ni wajibu au inatakiwa katika swala ya Isha peke yake labda. Wa hadha khata, haya ni makosa ikhwan. Swala nyingine ambayo kadhalika watu wanachukulia usahali sana na wepesi masala ya taswiyatu sufuf ni salatul janaza. Salatu aljanaza. Sehemu nyingi watu wamekuwa na uzoefu kwamba katika salatul janaza watu wanakuja karibu karibu katika safu. Watu wanakuja karibu katika safu. Na pengine labda fikra hii imetokamana na ile nukta yetu ya tatu tuliyoitaja katika sehemu ya pili, ya kwamba miongoni mwa muqtadayat za taswiyatu sufuf bimaana al-kamali ni at-taqarubu baina as-sufuf, ni kwamba zile safu kuwa karibu karibu. Na kwa kuwa sheria haikutoa hadithi, haikuleta kipimo hasa cha ukaribu ni kipimo gani, lakini zinatakiwa ziwe karibu. Sasa pengine kutokamana na ufahamu huu kwamba safu zinatakiwa ziwe karibu, watu walitizama mtazamo kwamba sala ya janaza haina rukuu wala sujudu, kwa hivyo na safu zinatakiwa ziwe karibu, kwa hivyo tuje karibu karibu ili tupate ile sunna ya ukaribu wa safu pengine. Na ikiwa ufahamu ni huo, hamna ubaya. Lakini sasa shida kwa ufahamu huu unatokamana na kwamba watu wakishaanza kuja karibu, basi fahamu na kuwa na yakini kwamba ile taswiya kwa maana ya muhadha, ule usawa wa safu ni vigumu mno kupatikana. Maana katika swala za kawaida watu wanaongozwa katika usawa wa safu kupitia kwa hizi alama. Wakishaamua kuja karibu karibu kutokana na ule ufahamu kwamba hakuna rukuu wala sujudu, tujeni karibu, basi itakuwa hakuna alama ya kuongoza watu kwamba hii ndio alama ya kusimama katika usawa. Ndipo pale unaona swala za salatul janaza safu nyingi sana, kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho ya nyuma, zote zimebeta, zote zimepinda. Wa aswa min dhalika, mbaya zaidi kuliko hiyo ni safu zimekatika katika. Kuna safu za watu 4, kuna safu za watu 10, kuna safu za watu 20, na kuna safu ya mtu mmoja peke yake. Ile aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallama, asiswale mmoja wenu nyuma ya safu peke yake.
Makosa pia haya yanapatikana. Na ndio maana maimam katika baadhi ya misikiti imebidi kuwahimiza watu kwamba mnaposwali, tunaposwali salatul janaza, ndugu zangu Waislamu, mubaki katika safu zenu hizo hizo. Wa hadha aula, na hii ndio aula, kwa sababu hii sasa itatupa dhamana ya ile safu kubaki katika usawa. Tukisema tunafanya kwamba safu zije karibu karibu, kwa kuwa hakuna rukuu wala sujud, safu inapotea. Na safu ikipotea, sala zetu za jamaa zinakuwa zina mushkili mkubwa. Ile janaza tunaoiswali ile inakuwa ina maswali.